Hata alipokwisha kunena na mkutano, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Tweka mpaka kilindini, mkazishushe nyavu zenu mvue samaki." Petro akajibu, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu." Basi Petro akaanza akashusha nyavu. Alipokuwa akishusha nyavu, wakapata samaki wengi zaidi. Samaki walikuwa wengi mno, wengi sana, mpaka nyavu zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wengine kuja kuwasaidia. Samaki walikuwa wengi sana na walifanikiwa kujaza vyombo vyao, maana samaki walikuwa ni wengi mno. Ni nini ambacho tunakwenda kujifunza hapa? Tunajifunza kuitii sauti ya Mungu. Kama Petro asingeweza kutii sauti ambayo Yesu alikuwa akimwambia, asingeweza kupata samaki wengi kiasi hicho. Kilichomfanya kufanikiwa kupata samaki wengi sana ni utii. Kwa hiyo tuwe watii na kujifunza kuisikia sauti ya Mungu na kuitii ili tuweze kufanikisha shughuli zetu mbalimbali ambazo tunazifanya katika ulimwengu huu. Sauti ya Mungu ni sauti ya mtumishi wa Mungu, ni sauti ya neno la Mungu, ni sauti ya moyo wengi, na sauti ya Mungu pia unaisikia ndani yako. Tujifunze kuwa watii ili kuona kuwa Mungu kwenye maisha yetu.